Kuna taarifa kuwa Boris Johnson kwanza ameng'atuka madarakani kama waziri mkuu wa Uingereza, na ni jambo ambalo inaonekana kabisa alikuwa yani limemsikitisha kwa sababu alisema anaacha kazi yenye mshahara mkubwa na mambo kadha wa kadha kama hayo.
Ndio. Na pia alisema kwamba ni upumbavu kuunda serikali mpya kila mara.
Ehe.
Tuendelee.
Yes, sasa kuna taarifa zinasema hawa manyang'au hawa, maana wewe unapenda, wewe ndio umewabatiza hilo jina bwana, sio mimi, wewe hapo.
Mimi nawaitaga manyang'au.
Manyang'au hawa wa NATO na huyo Boris Johnson mwenyewe akiwemo ndani, walipokuwa wamekutana ilikuwa ni Ufaransa nafikiri.
Ndio.
Jamaa aliongea kauli zilizomchefua Vladimir Putin.
Ndio.
Aliongea kauli mbaya ambazo hata mwanaume yeyote, hata ningekuwa ni mimi zisingenifurahisha hizo kauli.
Ndio.
Alisema kuwa Putin angekuwa ni mwanamke asingeivamia Ukraine, na akatoa wito kuwa wakati mwingine mnapochagua watu wekeni wanawake kwenye nafasi, kwa sababu jamaa amekaa anatusumbua sumbua. Kwa kile kitendo Putin akakichukulia kama ile ni dharau ya kumdharau.
Ndio.
Ndipo hapo tukaanza kuona sasa kuwa Putin ameanza kuvujisha siri, na hizo siri, document za siri, na moja kubwa ambayo sasa ninataka labda wana IBM waweze kusikia kutoka kwako ni hili la Boris Johnson, kumbe aliwahi kuwa ni shushushu wa Urusi. Na hizo ni taarifa ambazo Boris Johnson alikuwa hataki ziweze kuwa peupe, hataki ziweze kuwa wazi, watu wasije wakajua unyang'au wake. Lakini Putin kwa sababu kama unavyosemaga Russia ndio kiranja wa dunia, Urusi au Putin ndio injinia wa dunia, hakuna namna unavyoweza ukamkataa.
Ndio.
Lakini tukaona akazivujisha zile taarifa na tayari zikavuja kuwa Boris Johnson pamoja na mke wake, kumbe hawa majamaa walikuwa ni mashushushu wa Urusi. Hili likoje?
Isa Besi ni Mwakilembe. Cha kwanza kabisa watu wanatakiwa wafahamu ya kwamba tupo katika ulimwengu wa propaganda.
Sawa.
Tupo katika ulimwengu wa propaganda, na nilisema mwanzo kabisa ya kwamba vita ni propaganda, Mwakilembe.
Ndio.
Kuna vita vya kiuchumi, kuna vita vya kisiasa, kuna vita vya kiteknolojia, kuna vita vya kimtandao.
Ndio.
Sasa hivi kuna vita mpaka vya chakula. Kuna vita vya chakula sasa hivi. Na Urusi ameamua kutumia chakula kama fimbo ya kuwatandikia. Fimbo ya kuwatandika manyang'au, kuwanyoosha manyang'au, kuwafundisha manyang'au kwamba wajifunze, kwa sababu inaonekana wazi kwamba watu hawajifunzi kupitia makosa yao. Sasa hivi chakula ni fimbo ya kumchapia adui yako ili asipate nguvu, asiwe na uwezo wa kuendeleza unyang'au wake.
Ndio ile tunasema adui yako muombe njaa.
Adui yako muombe njaa. Sasa huyu Boris Johnson huyu ama Boris Johnson huyu, mmoja ya kiongozi ambaye ni wahovyo kabisa, ambao pengine Uingereza itajuta kuwa naye, kuwa na kiongozi wa namna hii, kiongozi wa hovyo kabisa.
Ndio.
Na Mwakilembe miaka ya karibuni sasa, miaka ya karibuni hapa Boris Johnson amekuwa ni mtu ambaye haeleweki eleweki. Na Uingereza wamekosa kiongozi ambaye ni makini kwa miaka ya hivi karibuni. Hilo pia ni tatizo kubwa sana mtaalamu Mwakilembe. Na hana uzoefu sana huyu jamaa. Na kusema kwamba Boris Johnson alikuwa ni jasusi wa Urusi miaka hiyo ni sawa, hiyo hoja inaweza kuwa ni sawa, japo kwa tutambue kwamba pia mambo mengi sasa hivi ni propaganda. Lakini pia wapo watu wengi sana nchini Uingereza. Wako viongozi wengi sana nchini Uingereza ambao ni majasusi au ambao wanaitumikia Urusi kwa kipindi kirefu sana. Wako wengi sana.
Sawa.
Wako wengi. Hata Ukraine kwenye pale Ukraine, taarifa ambayo imetoka leo ni kwamba inasema kwamba rais wa Ukraine huyu Myahudi wa michongo, huyu rais wa hovyo ambaye amekubali wananchi wake wauawe hovyo kwa sababu ambazo hazina maana, amefukuza mwendesha mashtaka mkuu wa taifa hilo akamtimua. Amemfukuza pia mkurugenzi mkuu wa kitengo cha usalama wa taifa akamtimua.
Katimua na wengine wengi tu chini zaidi ya 30, katimua wote, kafukuza kwa madai ya kwamba wamekuwa wakijihusisha ama wakihujumu Ukraine kwa kushirikiana na Vladimir Putin. Amewatuhumu. Sasa ukiangalia huko mwanzo kabisa, na sio huyo tu, mwanzoni mwa Kilembe, mwanzoni kabisa mwezi wa tatu, kipindi kile mazungumzo yameanza, tulishuhudia Ibrahimovic kuwekewa sumu.
Yes.
Sawa? Tulishuhudia pia alikuwa mmoja wa makamanda na afisa usalama wa taifa ya Ukraine kuuawa mpaka kunyongwa na wenzake watatu. Kwa madai ya kwamba na yeye alikuwa anaihujumu serikali ya Ukraine. Kwa hiyo ndani ya serikali ya Ukraine wako vibaraka wengi sana ambao ni majasusi ambao wanaitumikia nini Urusi, wengi sana. Na hao wamekuwa miaka mingi, wamezaliwa huko Ukraine, wamekulia huko Ukraine, wamesoma huko, wamefanya kazi huko kwa miaka mingi, lakini nyuma pazia ni majasusi wa Urusi. Kwa sababu lengo la Urusi, mkakati wa Urusi wa kuiangusha Ukraine ulianza leo tangu miaka ya 90 huko ya 80. Kwa sababu Ukraine ni mwiba ambao upo ubavuni mwa Urusi.
Kweli.
Sasa Urusi amejaribu kupandikiza baadhi ya viongozi wengi. Utakumbuka hata aliyekuwa rais wa Ukraine 2014, Victor, huyu anaitwa nani? Victor si somebody nani kwa mwishoni?
Yanukovych. Victor Yanukovych.
Victor Yanukovych. Sasa huyu jamaa alikuwa ni kiongozi ambaye ni mlengo wa Vladimir Putin, na alikuwa anaunga mkono sera za Vladimir kwa kipindi kirefu, kwa sababu alikuwa anaunga mkono Urusi, wakaona wakampindua madarakani. Lakini Victor alikuwa ni kiongozi ambaye anafuata mlengo, alikuwa ni kiongozi ambaye angeipitisha Ukraine mbali. Lakini Wamarekani washirikina wake wakataka kiongozi ambaye ni kibaraka ambaye atawasaidia katika mambo yao. Sasa wakamweka kibaraka mmoja anaitwa nani? Petro Poroshenko. Petro Poroshenko alikuwa ni mmoja ya kibaraka wa hovyo, na sasa hivi amekimbia na ana kesi. Ana kesi ya rushwa, mna rushwa mkubwa yule. Ana kesi. Mwanzoni mwa vita aliingia vita, naye alienda front na yeye. Lakini nasikia amekimbilia Ulaya Mashariki huko. Ana kesi ya kujibu, kwa sababu moja ya kikwazo kwa nini Ukraine mpaka sasa hivi hajaunganishwa ama hajapokelewa katika Umoja wa Ulaya ni kwa sababu Ukraine ina wala rushwa wengi, majambazi wengi, wahuni wengi, manyang'au wengi, wamekandamiza watu mno, wameua watu mno. Sasa ili uingie katika Umoja wa Ulaya wanatakiwa uwe na hati safi. Hati safi.
Safi.
Sasa amezuiliwa. Sasa Mwakilembe, niseme tu kwamba huyu Boris Johnson katika ujana wake, wanasema katika ujana wake kabla hajatoka, alikuwa yeye anatumiwa kama jasusi.
Yes.
Anatumiwa kama jasusi wa kupeleka taarifa wapi? Urusi.
Urusi.
Labda alikuwa ajui, lakini alikuwa anajua, asijuaje? Asijuaje? Alikuwa anatumiwa kama jasusi wa kupeleka taarifa Urusi. Na wanasema huyu bwana mama yake mzazi
Ndio.
alikuwa ni Mrusi. Sio kama Mwakilembe hapo. Kama taarifa hizi unazo taarifa?
Ndio, ninazo.
Mama yake mzazi Boris Johnson alikuwa nani? Alikuwa ni mwenye asili ya Urusi.
Mrusi. Yeah.
Ndio maana ilikuwa ni rahisi sana yeye, tena sio yeye tu, ndugu zake mwenyewe, ndugu zake Boris Johnson walikuwa ni majasusi wa Urusi. Walikuwa ni vibaraka, familia nzima ya Boris Johnson walikuwa ni vibaraka wa Urusi. Sio kama umenipata hapo. Kwa hiyo amekuwa akitumikia Urusi kwa kipindi cha miaka 20, analipwa na Urusi, anapewa na Urusi, huku akivujisha siri za Urusi mpaka amekuwa mkubwa, mpaka yupo ofisini, ni kiongozi, si ni gavana, si wa wapi, si ni mbunge, bado alikuwa ni jasusi na kibaraka wa Urusi kwa kipindi cha miaka 20.
Nimekupata vizuri.
Alikuwa anaihujumu serikali ya Uingereza kwa kipindi kirefu. Kwa hiyo huyu bwana hajawahi kuwa mzalendo wa taifa la Uingereza, sio mzalendo kabisa, sio mzalendo kabisa.
Ndio.
Ameingia kama waziri mkuu basi kwa bahati mbaya, sababu Uingereza imekosa mtu wa kumweka pale. Na unaambiwa mama yake mzazi amekuwa akienda mara kwa mara, mara kwa mara amekuwa akienda Urusi, sio mara moja, sio mara mbili, kwa kipindi kirefu. Kwa hiyo huyu bwana, ili tuhuma za kwamba Johnson yeye ni mtu ambaye alikuwa ni jasusi anatumika, ni kweli kwa jasusi, alikuwa ni kibaraka, Baada tu ya kuingia kupata nafasi kubwa kubwa serikalini, ndipo akaacha. Mwakilembe, wapo kina Johnson wengi sana. Utakumbuka pia rais wa mwisho kabisa, rais wa mwisho wa Urusi, Russian Federation, Boris Yeltsin. Sio kumsikia Mwakilembe?
Ndio.
Boris Yeltsin mwenyewe alikuwa ni kibaraka wa Marekani. Ni rais anaongoza, amezaliwa Urusi. Mama yake ni mtu wa Urusi. Isipokuwa mwenye asili ya Uingereza. Ndugu zake wote. Boris Yeltsin ndo aliyeangusha utawala wa Urusi. Ndo aliyetangaza kuanguka kwa umoja wa Soviet USSR 1990. Kumbe jamaa alikuwa ni kibaraka. Nyinyi ni rais wenu anashughulikia, kumbe ni kibaraka. Huwa tunawaita comprador bourgeoisie. Comprador bourgeoisie is somebody or is anyone who is working not for the interest of his people or her people, but for the interest of the big nation. Comprador bourgeoisie, some perpetual regime, some kind of a perpetual regime. Mtu fulani vikibaraka ambaye huku mnamwona kama ni kiongozi wenu, mnampigia makofi, mnamshangilia, kumbe nyuma pazia ni kibaraka yule, hana mapenzi na nchi yake. Comprador bourgeoisie is somebody or is anyone who is working not for the interest of the citizen but for the interest of the big powers. Comprador bourgeoisie kwa lugha za kihistoria hizo Mwakilembe.
Sawa.
Sasa huyu mwamba Boris Yeltsin mwenyewe amefanya kazi Urusi, akachaguliwa kuwa rais wa Urusi mpaka akaangusha Urusi. Akaangusha Urusi. Kumbe mwenzao ni kibaraka wa Marekani. Ni kama leo hii unavyoona huyu Myahudi wa michongo, huyu mchekeshaji huyu, huyu naye ni kibaraka wa Marekani. Sawa? Itafika sehemu itakuja kula kwake muda si mrefu. Unajua Mwakilembe ameanza ujinga wa kufukuza sasa wenzake. Ameanza, unajua Mwakilembe, fisi alitaka kula nyama za kula watoto wake. Unajua anasemaje fisi? Fisi akitaka kula nyama ya watoto wake anasema hivi, nyie wanangu mmeanza kunuka. Anawasingizia kwamba wananuka watoto wake. Yaani fisi anawasingizia kwamba nyie wanangu mmeanza kunuka. Mama, mbona tunuka? Ah, mnanuka nyie. Akishasingizia ananuka, anaanza kuwala mmoja bila ya mwingine. Anakula watoto wake wote. Sawa. Sasa ukiangalia pia Yeltsin Boris hao na Boris hao ana shida na Boris. Mwisho wa siku Urusi ikaanguka, ikaingia kwenye mtikisiko mkubwa kiuchumi, mambo yaendi, hali ni mbaya, ndipo akaja mkombozi, na mkombozi wao ni nani? Ni Vladimir Putin. Umeelewa? Sasa huku Uingereza na wenyewe wamekaa mtu ambaye ndio maana amejiuzuru. Kwa nini amejiuzuru? Kwa sababu hafiki kuwa pale. Kwa sababu ana mambo mengi ya hovyo huku nyuma. Hana maana. Na Mwakilembe kama hivi moja, Uingereza pia ishawahi kuongoza mtu mmoja anaitwa King James wa sita. Asili yake ni Scotland.
Ndio.
Naye huyu jamaa alikuwa ni kibaraka vile vile. Anaongoza Uingereza wakijua ni ndugu yao, kumbe ni kibaraka. Miaka hiyo vile vile. Umeona? Lakini pia vile vile ndani ya chama cha Labour Party cha Uingereza, ndani ya chama cha Conservative cha Uingereza wapo majasusi, wapo mashushushu, wapo viongozi wengi sana ambao hawa wanatumika na Urusi. Mwakilembe, sio tu Boris Johnson peke yake.
Ndio.
Wapo viongozi zaidi ya 20, unaambiwa 20. Wako hapo Uingereza 20. Wote hawa wanatumika na Vladimir Putin. Wapo raia zaidi ya 18 wako Uingereza, 18, taarifa za mwaka 2019 mpaka na 20. Wapo raia kwenye nafasi kwenye mabenki, sawa, kwenye rengi za uongozi, wapo huku chini, wapo sehemu tofauti tofauti. Wako watu zaidi ya 18 ambao ni majasusi wa Urusi, wako nchini Uingereza. Kwa hiyo kwa yule jamaa pale, yeye akajiuzuru baada ya kuona kwamba taarifa zinavuja.
Ndio.
Urusi na siri na Boris Johnson kwamba akaambiwa ili akaambiwa kabisa ili atunze heshima yake, aendelee kuheshimika, aachie nafasi ama waachie nyaraka zake. Tuvujishe siri, Ujiuzuru au endelee kubaki tukuchafue zaidi. Taarifa nyingine ni kwamba Mwakilembe asili Scotland, kule Scotland hawamkubali, walikuwa hawamkubali hata kidogo Boris Johnson Scotland. Na Scotland kule inaongozwa na watu ambao wanaungwa mkono na Urusi. So na unaposema Uingereza yote, sehemu yenye rasilimali nyingi katika UK, United Kingdoms, ni Scotland. Nikwambia kama Scotland wao wana gesi kidogo ipo ya kutosha, wana mafuta yapo, wana makaa ya mawe, wana ardhi yenye rutuba.
Ndio. Ndio.
Hiyo ni Scotland.
Yeah.
Sawa Mwakilembe? Kwa hiyo sasa wewe sasa Boris Johnson hakubaliki. Hakubaliki kabisa. Ndio maana ikabidi afanye ajiuzuru. Kwa hiyo Mwakilembe, kwa uchache huo, haya ni machache tu ambayo nimejaribu kugusia hapa kuhusu Boris Johnson.
Ndio.
Je, ni jasusi au sio jasusi? Alitumika au hakutumika? Taarifa ni kwamba aliwahi kutumika miaka ya nyuma kama kibaraka, kama kiraka wa Urusi miaka ya nyuma. Na historia ina tabia ya kuhukumu mtu, inaweza kukuhukumu ukifanya vitu vya ovyo huko nyuma, itakuhukumu baadaye kama ulifanya moja mbili tatu.
Sawa sawa.
Ndio jinsi historia jinsi ilivyo.
Kweli.
Na Mwakilembe sio yeye tu, sio yeye tu, hata Italy, huyu waziri mkuu wa sasa hivi wa Italy ambaye anataka kujiuzuru, naye pia ni wale wale ambao wanaunga mkono Urusi. Sio yeye tu Mwakilembe, nenda Serbia. Serbia yote ile, yote Serbia yote ile, taifa pekee ambalo halijamwekea vikwazo Urusi ni Serbia. Kiongozi wake wa Serbia naye vile vile ni mtu ambaye amekuwa akitumika na Urusi kwa muda mrefu. Sio Serbia tu Mwakilembe, nenda Belarus kwa Peter Lukashenko, yule jamaa yule alikuwa jasusi wa Urusi miaka ya 80, sawa, miaka ya 70 Ujerumani Mashariki, tunao wale wa mipakani wale,
Ndio.
umeona? Hata huyo tu Mwakilembe, ukienda Ujerumani Mashariki, sawa, Ujerumani Mashariki wote wale wanaunga mkono Urusi mpaka leo. Kuna kizazi hiki cha leo cha viongozi hao viongozi wapya wote hawa wapya wote hawa wapya wote hawa sasa hivi wote hawa wamekuwa katika misingi, wamekuwa wameona Urusi ipo. Wote hawa ni waathirika wa siasa za Urusi kwa miaka mingi Mwakilembe. Tumeelewana hapo?
Sawa sawa.
Kwa hiyo sio tu hao Mwakilembe, wako wengi. Na wengi wataendelea kuuawa. Wengi wataendelea kuuawa, wengi wataendelea kuuawa. Kwa hiyo hata hapo Uingereza, Ulaya yote hiyo, hiyo Ulaya imegawanyika Mwakilembe. Kuna ambao wanaunga mkono Urusi, kuna ambao wanaiponda Urusi, hata Emmanuel Macron. Emmanuel Macron huyu hata yeye pia sio mtu ambaye yaani ni kwamba ni rais wa Ufaransa, lakini amejifanya sasa hivi ni msuluhishi. Sio msuluhishi yule. Yule ni muungaji mkono wa siasa za Urusi vile vile. Unaelewa? Kwa lazima imegawanyika, imeshaisha. Baada ya kuondoka Johnson imeshaisha. Imeisha Mwakilembe. Na unaambiwa sasa hivi Umoja wa Ulaya umeingia hasara ya dola trilioni 1.8. Gesi tu, hiyo ni gesi tu. Na sasa hivi ifikapo mwisho wa mwaka huu, the winter is coming Mwakilembe.
Ndio.
Umoja wa Ulaya utaingia hasara kupisha miezi miwili tu ya mwezi wa 8, wa 9 mpaka wa 10. Wataingia sasa zaidi ya bilioni 300 mpaka 400 dola za Kimarekani. Wamelikoroga wenyewe, wanakulitafuta, wanakulipata. Ukilikoroga Mwakilembe
lazima ulinywe.
Utalinywa tu. Kwa hiyo ndivyo jinsi ilivyo kwa uchache huo, lakini pia wakati mwingine ni kama Urusi pia propaganda naziweza. Hizi ndio propaganda za Urusi sasa. Hata taarifa za kwamba huyu jamaa alikuwa ni jasusi zamani, unaweza ukashangaa hizi ni sehemu ya propaganda. Tupo katika ulimwengu wa nini? Wa propaganda.
Propaganda.
Sio mlichafua.
Yes.
Basi nawe chukua hiyo basi tuone, hebu jibu najibuje hiyo sasa. Wewe jibu tu, wewe jibu, wewe si umelichafua mwenyewe Mwakilembe? Kwa sababu kama ni propaganda, basi propaganda za Urusi zinatisha mno Mwakilembe. Yangu ni hao bwana Mwakilembe.
Nisiongee sana, kuna mengi ya kudiscuss, lakini yangu ni hayo Mwakilembe.
ndio
Au kuna swali lingine bwana?
Hapana, ni hilo tu. Kwa mambo mengine nitakurudia baadaye, lakini hilo hasa ndio nitaka tuliangalie kidogo, tujue linakaje kaje. Kwa mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Haya, haya.
Haya.